Yanga na Simba tarehe 26 tarehe 27 taifa litakwenda kuwasikiliza na kuwatazama wanafanya nini kwa ajili ya taifa. Yanga atakuwa na Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge kutoka Sudan, lakini Simba tarehe 27 watakuwa dhidi ya Bravos kutoka nchini Angola. Yanga klabu bingwa barani Afrika, nyinyi Simba shirikisho barani Afrika. Kwa picha ya boli yani kwa kawaida, Simba na Yanga wanakwenda kuanza kampeni zao za hatua makundi mashindano ya vilabu huko Afrika. Nini unaweza kusema kwa Simba? Nini unaweza kusema kwa Yanga?
Mimi kama shabiki wa mpira nitaombea heri wa timu zote, kwa sababu unapokuja mashindano ya kimataifa tunazungumzia taifa. Simba anapofanya vizuri Tanzania itasemwa, Yanga anapofanya vizuri Tanzania itasemwa. Kwa hiyo kwenye mashindano ya klabu bingwa kwangu mimi naombea heri, siwezi kuombea mabaya. Naombea heri kwa sababu kufanya vizuri na maana taifa letu linazidi kujulikana zaidi. Yes.
Klabu bingwa barani Afrika tarehe 26 ya wakubwa hii. Mnataniana wenyewe. Al Hilal Omdurman sio timu ngeni kwenye hii ardhi. Walikuwepo kwenye CECAFA tu hapa juzi kati, si ndio? Wakafika finali kama sikosei, wakacheza na Red Arrows ya Zambia kama sijakosea. Kama nimekosea nikumbushe. Ama APR walikuwepo CECAFA. Ilifanyika pale Mwenge pale kwenye uwanja wa KMC. Alafu hawa washacheza na Yanga ya Nasreddine Nabi. Wakaiondoa kwenye hatua za makundi za kuania kuingia kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika kipindi kile. Yanga kaenda shirikisho akafika mpaka finali ya shirikisho. Nabi aliuonja moto wa Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ikiwa na kocha huyo huyo Ibenge muda wote inakwenda kukutana na Yanga ambayo haina Gamondi. Unafikiri kwa uzoefu na uzoefu wa Al Hilal kwenye hii ardhi ya Tanzania, mechi ya Yanga itakuwa ngumu sana?
Yes, itakuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia Al Hilal wana wachezaji wengi wakubwa. Wamesajili wachezaji wenye quality kubwa, ni maprofessional na timu zao kubwa, wanacheza mataifa mengi, mataifa ya kwao wanacheza katika timu zao za taifa. Kwa hiyo wana wachezaji wengi wakubwa. Kwangu mimi naona ni mechi kubwa. Yanga pia na wachezaji wengi wakubwa, lakini Yanga nikiangalia kwa upande wangu, Yanga pia wana wachezaji wengi wazoefu kwenye mashindano makubwa, wana wachezaji wengi wenye quality nzuri. Kwangu mimi naona kama ni mechi itakuwa 50-50. Japo Yanga kwa sababu ya kocha, lakini bado naamini mwalimu amekuja ataangalia falsafa za Gamondi, atakuwa anatumia falsafa zipi, nadhani atazitumia zile. Kwa sababu ni mwalimu mgeni. Naamini Yanga atafanya vizuri pia.
Unaamini Yanga anafanya vizuri? Na kwa Ramovic kocha mpya huyu kutoka TS Galaxy ya nchini Afrika Kusini, itakuwa ndo mechi yake ya kwanza akiwa kwenye benchi la ufundi. Unafikiri wewe ni mchezaji, ukienda timu mpya, wewe kama mwalimu timu mpya, ni vyema ufuate alichokuwa anakifanya mwenzio au ni vyema uweke vitu vyako vipya?
Mimi naamini kwa sababu wewe ni mgeni, falsafa unazokutana mpya, ni lazima ufuate kwanza falsafa za aliyekuwepo ili timu iendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu ukija na falsafa zako, kwa sababu ni mwanzo, lazima timu italeta shida kidogo. Yeah, of course mimi naamini hilo. Lazima mwalimu atumie falsafa za Gamondi ili kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu ndio mwalimu aliyekaa muda mrefu na amefanya vizuri, amechukua makombe back to back. Kwa naamini lazima atumie falsafa za Gamondi. Ndio kitu ambacho naamini.
Nataka niende kwa mnyama Simba sasa. Ushaeleza Yanga kwa uzuri hapo kwamba Yanga inabidi ABC waangalie. Simba anakwenda kucheza na Bravos. Simba Ahmed Ally alikuwa anasema kwamba shirikisho tumekuja bahati mbaya, lakini halali yetu sisi Simba, yeye Ahmed Ally akisema sisi Simba tulitoka wapi klabu bingwa barani Afrika. Lakini huku tulipokuja nataka tuwaonyeshe Afrika kwamba sisi ni wakubwa kwa daraja gani. Wanaanza na Bravo, timu ngeni kwenye mashindano ya Afrika, Simba timu nambari 7 barani Afrika kama sijakosea. Unaenda kuona ni mechi itakuwa ya kawaida au itakuwa mechi ngumu kama daraja la Afrika linavyoonekana?
Mechi itakuwa ni ngumu, lakini mimi naamini kweli Simba tumeingia kwa bahati mbaya. Shirikisho tumeenda kwa bahati mbaya. Sio level zetu sisi. Sisi sio level zetu. Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Nadhani ni bahati mbaya tu. Huku ni kwa bahati mbaya tu. Lakini tutaenda kuonyesha mpira mzuri ili watu wajue kwamba huku tunaingia kwa bahati mbaya, lazima tuingie hadi finali. Lazima tuende hadi finali, lazima tuende. Tuna kikosi, kwani tusiende? Kikosi tunacho kizuri, tuna kocha mzuri, kwani tusiende? Timu inapata kila kitu, why tusiende?
Kiiza umesema mtachukua ubingwa wa Tanzania, sasa hivi unazungumza mambo ya finali shirikisho barani Afrika.
Lazima twende, hakuna njia, yani lazima hiyo ni do or die. Lazima twende. Wallahi nakwambia. Lazima twende tuchukue ubingwa, lazima.
Kikosi cha Simba Mvombo na Awana mnakwenda finali shirikisho barani Afrika.
Na kwenda finali shirikisho. Kwani tusiende? Sababu unaweza kunipa sababu ya kutokwenda?
Naona kocha mgeni, kuna wachezaji wengi wengi Simba wageni, kwa kuna wale kuzoea mashindano ya Afrika, wengine labda kwa wacheza mashindano ya Afrika. Mashindano ya Afrika naye yana fever yake na homa yake. Au wewe unaamini Simba inatosha tu kwenda finali hata kama wachezaji ni wageni?
Of course kocha ni mgeni, lakini unaona kabisa rotation kocha Nafanya vizuri, timu inacheza mpira mzuri. Ukiangalia Simba msimu uliopita nao ni Simba tofauti. Sasa hivi tunacheza mpira nyingi, tunaachia, tunagonga, tunaachia, tunagonga, tunaachia, tunagonga. Timu inacheza mpira vizuri, ukiangalia position tunaongoza. Kwa nini Simba uikatie tamaa brother? Simba mimi naamini tunaenda kuchukua ubingwa. Nakwambia tunaenda kuchukua ubingwa. Simba inafanya vizuri. Tuna wachezaji wengi, tuna Ateba, tuna striker pale kuna Mkwara. Kwa nini tusifanye vizuri?
Okay.
Tunaenda kufanya vizuri.
Wewe unaamini matumaini yako ukitizama Simba yako, rotation ya mwalimu, matokeo mnapata inakupa ujasiri kwamba hii tukakutane fainali, alafu tukishafika fainali tutachagua kipi kitokee siku hiyo, si ndio?
Yeah, of course. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ubaya ubwela. Amejeni anakuambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Huu mwaka tutaona mengi sana, na kizuri kwamba Simba wanatambulika Afrika kwa namna ya kujaza uwanja, na Ahmed Ally ametoa rai pale tukizungumza naye kwenye uzinduzi wa jezi mpya, akasema kwamba ni wakati sasa kwenda kuiambia Afrika shirikisho ina mvuto kuliko klabu bingwa barani Afrika. Akawataka nyinyi mashabiki mwende mkaujaze uwanja, haijalishi mechi gani. Unafikiri hizi mechi wa mashabiki wa Simba mtajitokeza kwa kama klabu bingwa barani Afrika au mtazichukulia poa?
Yeah, unajua shabiki ndo mtu namba moja kuisupport timu. Shabiki akiingia uwanjani akishangilia kwa nguvu, na maana timu inapata morali ya kupambana. Kwa hiyo shabiki usipoingia uwanjani, na maana timu inanyonyesha matokeo. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tunapaswa kujaa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuende tukaisupport timu yetu, tukaifanya vizuri. Mechi za nyumbani tuhakikisha mechi ya nyumbani yote ile tunaondoka na pointi 3. Yaani tuhakikisha kwanza tuna pointi 9 za hapa nyumbani. Tukienda away tunaenda kutafuta sare, sare sio mbaya, na maana tunavuka. Yes.
Hesabu kali, hesabu kali. Tumeona Simba na Yanga mmezindua jezi zenu za kimataifa. Simba amezindua jezi zao nyekundu, nyeupe na moja kama blue bahari. Sijui nimepatia kusema rangi, maki mimi sio mtaalamu wa rangi. Lakini zenu Yanga amezindua jezi zao mbili na moja ya rangi ya gold ambazo mtazitumia kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Maoni yako kwa hizo jezi zote mbili kwa upande wa Yanga na Simba, nani kapatene kukosea au ngoma zote zote tamu?
Mimi naona jezi ya Simba ni tamu zaidi. Inanivutia. Nimenunua, ninao uzi wa Simba, nimenunua jezi mbili. Yes. Kwani sinunue? Mimi ni shabiki wa Simba.
Umenunua rangi gani, rangi gani?
Nimenunua nyekundu, nyekundu na ile nyeupe.
Na wewe ile blue bar hujagusa.
Mimi blue bahari nilinunua ile ya ligi ninayo. Kwa hiyo nikaona ninunue, yes, lakini napaswa kununua na yenyewe. Kwa sababu mimi ni shabiki wa klabu ya Simba, pia ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo napaswa kununua, ninaponunua jezi na maana timu naiongezea nini? Mapato. Kwa hiyo napaswa kununua jezi na mashabiki wa Simba wanunue jezi kwa wingi. Sunderland kafanya kazi nzuri, katoa jezi nzuri, bora.
Jezi nzuri zenye ubora.
Yes.
Wenzao wanataka wanasema za kondo kali nyinyi mpaka wavae wanawake, wavae mamodo ndo zinavutia.
Ya, sio kweli. Yanga mwaka jana amefanyaje? Walivyotambulisha zile jezi mwaka jana. Mpaka wakatoa ile ngoma ile, walikuwa wameimba ile ngoma. Sio walivaa wanawake, kwani hawakuvaa wanawake?
Walivaa wanawake.
Sasa kwa nini Simba waseme hivyo wanawake? Kwa hiyo tusipangane maisha, kila mtu ana filosofi zake za kutumia njia ya kutangaza jezi.
Sasa unawapokea Yanga kwamba msipangiane maisha.
Tusipangane maisha, kila mtu ana filosofi zake. Simba wao wameona hii ni njema, wamefanya na inaonekana iko vizuri. Jezi iko vizuri na mtu aliyemvalisha jezi pia yuko vizuri. Kwa hiyo tusipangane maisha, kila mtu ana njia zake za kutumia. Kwa hiyo usitake wewe ukimvalisha mchezaji na mimi nimvalishe mchezaji, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Sawa sawa.
Kila mtu ataamua yeye afanye kwa wakati wake.
Lakini jezi zenu kali unasema wewe.
Jezi za Simba ni kali sana, vibaya mno.
Za wenzenu zimepitwa na Simba, si ndio?
Hawezi kufikia hata kidogo. Hawezi kufikia hata kidogo. Jezi za Simba ni kali vibaya mno. Wewe hujaziona?
Uzinduzi nilikuwepo kwa Sunderland pale.
Angalia waandishi wa habari wengi wanakuambiaje kuhusu jezi ya Simba. Jezi ya Simba ni hatari.
Kali.
Ni hatari.
Na zinakwenda finali zile.
Na zinakwenda mpaka finali zile. Tunaenda kuandika historia.
Wenzenu wamefika finali juzi juzi tu hapa.
Kwa sisi tunaenda kuchukua ubingwa, sisi nishakwambia tunachukua ubingwa kabisa. Achana na kufika, tunachukua ubingwa, tunauleta hapa. Tutakuwa ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa.
Bwana, mimi na Kiiza Pamba Kali tumemaliza mazungumzo yetu ya jumla yote. La kwanza kabisa tulizungumza kuhusu biashara yake kwa nafasi fulani, na mimi kama kijana mwenzake nimeona ni support kupata kutengeneza taarifa watu wajue Kiiza Pamba Kali iko wapi, watu wajue ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza kupataje mzigo wako, watu wajue ukiwa Dar es Salaam unafikaje Kiiza Pamba Kali, watu wajue pia mawasiliano, watu wajue gharama zake, lakini watu wajue pia uaminifu wake, kudhihirisha kwamba huyu ni Kiiza Pamba Kali. Hapa hajapiga pamba lakini yuko hivi. Vipi akienda kufungua kabati afa akajiweka vizuri. Lakini pia huyu ni mdau wa masuala ya kimichezo, sana mchezo wa soka, lakini ni shabiki mwanachama mkereketo wa klabu ya Simba. Na hapa amezungumza Simba yake vizuri, lakini pia amegusia timu yetu ya taifa, amegusia klabu yake ya Simba na amezigusia Simba na Yanga kuelekea mashindano ya vilabu barani Afrika. Una lingine? Una lingine wewe? Ukinuna uwe na sababu. Kama uvai ukapendeza, nenda kwa Kiiza Pamba Kali Ubungo External.
Pale kwenye gorofa ama kwenye kiwanda cha mzee Benjamin Mkapa kwenye mlima Kilimanjaro pale wa kutengeneza, opposite ama mkabala, utakutana na duka la kwanza ambalo lina bidhaa nyingi za wadada, lakini tembea miguu mitatu minne mitano mbele tu unakutana na KIIZA Pamba Kali nyingine ambayo hapo sasa ndo mahali petu sisi sasa, za wanaume, za wanawake, ndula kali, raba kali, fika pale. Mimi ni Isike, huyu ni Kiiza, nyuma ya kamera ipo Rafa Genius, na sisi tunafunga safari kuelekea KIIZA Pamba Kali, tukatungue mambo alafu tung'are ng'arire. Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo, asante sana.
Karibu sana ndugu.